Serikali imeziagiza ofisi za madini hapa nchini kutotoa leseni kwa wawekezaji wasiojenga mahusiano mazuri na jamii katika maeneo yanayowekeza kwa ajili ya shughuli za uchimbaji wa madini mbalimbali ili kuepuka migogoro ya mara kwa mara. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi kutoka Mara ana taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Madini hapa nchini Stanislaus Nyongo ametoa agizo hilo katika wilaya ya Bunda hapa mkoani Mara baada ya kutembelea maeneo mbalimbali yanayotumiwa na wachimbaji wadogo na kusema migogoro inapoendelea kuwepo katika maeneo hayo, mafanikio katika uchimbaji hayatakuwepo.
Na hii ni rai kwa wachimbaji wote, ni lazima wawe na mahusiano mazuri na wachimbaji. Lakini vile vile ofisi ya madini, na nyinyi ndio mna wajibu wa kuangalia migogoro yote. Lazima mtembelee maeneo ya leseni ambazo mmezitoa nyinyi wenyewe, lakini ni lazima muangalie hawa wawekezaji kama ni wachimbaji wawe na mahusiano bora na yale na nchi ambao wanawazunguka katika eneo lile.
Naibu Waziri Nyongo amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli ana nia dhati ya kuendeleza wachimbaji wadogo kutoka katika uchimbaji wa kubahatisha unaopotezea muda.
Wanachimba wakati mwingine mpaka imani za kichawi zinaingilia hapo. Wengine wanachimba wakitegemea watapata, na mpaka wakati mwingine wanauza hadi mali zao wakidhania kwamba ukichimba pale lile eneo utapata dhahabu.
Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Wachimbaji Wadogo hapa nchini John Bina akaeleza changamoto mbalimbali zinazowakabili wachimbaji hao na kuiomba serikali kutafuta njia ya kutatua changamoto hizo.
Wachimbaji hawa wanakabiliana na maeneo ambayo hayajafanyiwa tafiti, lakini pia kuna migogoro kati ya wachimbaji na wakulima. Tunaomba sheria iwe wazi.
Na baadhi ya wachimbaji wadogo wakapata fursa kumwomba naibu waziri wa madini msaada wa vifaa mbalimbali vitakavyowezesha katika uchimbaji wao.
Waziri, tunaomba serikali kwa kupitia kwako uweze kutusaidia kupata mashine za kisasa za kuvutia maji, kompresa kupulizia hewa na umeme kupitia mradi wa REA. Kwa mfano umeme ukija hapo unasaidia changamoto nyingi.
Shida yetu sisi hapa ni kutaka tupate nyenzo za kisasa. Tuna vikundi ambavyo sasa hivi vimekuwa ni vikundi duni.
Tuwatambue kinachochimbwa hapa ni kwa manufaa yao kwanza.
Naibu Waziri Stanislaus Nyongo anaendelea na ziara katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mara katika kutazama changamoto za wachimbaji wadogo na kutembelea mgodi wa Buhemba uliofungwa na serikali ya mkoa wa Mara. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.